James Orengo amesema atasupport Uhuru Kenyatta na hakuna kitu yenye mtamuuliza. Atamsupport Bwana Ruto rais na hakuna kenye mtamuuliza. Hivyo ndivyo James Orengo angeongea mwanzoni one year ago, na hivyo ndivyo Raila angeongea mwanzoni one year ago, kwa sababu hii siasa mbaya, hii siasa ya chuki, hii siasa ya lazima, hii siasa ya kifua inatucost sisi kama Wajaluo. Tunajua kwamba there are five stages of grief, and the first is denial, and the last stage being acceptance. Now we the people of Azimio are accepting that indeed hii kitu ilienda. Hii kitu ilienda na Ruto, na sasa tunaona ni kama tutafanya kazi na Ruto. Na hivyo ndio tungefanya mara ya kwanza because jamii ya Wajaluo tuko na viongozi ambao wako very very smart. Tuko na Wajaluo ambao wako very smart, wamesoma, lakini wanakandamizwa nchini, hakuna makazi, hawapati kazi ya maana. Angalia mtu kama Babu Owino. Babu Owino sio mtu wa kukuwa member of parliament for four terms, three terms or even two terms. Huyo ni mtu ambaye ana fly.
Ni president material bwana. Huyo hatafai kuwa hata gavana, aende tu hapo State House direct.
Is a man of flying colors. A man of flying colors ambaye kwa sasa anafaa kuwa ni minister.
Direct. Huko direct.
Babu Owino kwa sasa anafaa kuwa ni mtu kama minister. Na Wajaluo wengine ambao they are very bright wanafaa kuwa ni ministers. Lakini sasa sisi ndio tunajua kura huwa zinaibiwa. Na kura ikiibiwa tuende Supreme Court. Lakini tukishaenda Supreme Court ikataliwe, basi na sisi tukubali kwamba ndio tulijaribu, wale wakacheza, sisi tukacheza mchezo wetu, lakini hii kitu ikaenda. Na hivyo unapata jamii ya Wajaluo tuta move on, tunatawork na the government na vijana wetu watapata kazi kama ma ministers, sio kukuwa opposition milele na milele. Angalia wale minister wenye tunapatiwa mtu kama Moses Kuria.
Wanachukua opportunity. Hao wote wamekuwa kwa mguu yetu, wamekuwa kwa mguu ya baba.
Moses Kuria minister, mtu anakuja anakaa kwa National Security Council aje?
Wamekuwa kwa mguu ya baba. Wamekuwa kwa mguu ya baba. Hao ni watoto wa baba, ndio kwa maana baba anaitwa baba.
Moses Kuria,
Ndio kwa maana baba anaitwa baba.
mtu kama Moses Kuria anastahili
Ni kwa sababu ni baba yao. Including hata president ni baba yake.
kuwa chairman wa ile soko ya Muthurwa. Moses Kuria hafai kukaa katika National Security Council. Angalia mtu kama Gachagua ndo tunapatiwa kama deputy president.
Hapana, usiite Gacheta.
Angalia very very bright minds from Luo Nyanza.
Ni Gacheta bwana. Huyo huko ni dio, huko dio.
Sisi tunakaa opposition milele na milele.
Nafaa pewa huko dio huko.
Kwa hivyo siasa ya hasira tuache. Kama hii kitu imeibiwa inaenda, tukubali mapema and we cross over to the other side, we work with the government na tulipate maendeleo Luo Nyanza.
Toa changa.
Nikimalizia Sondu, tumeona Wakalenjin wameanza kuwa materrorist. Hiyo kitendo yenye Makalenjin wamefanya, hiyo ni terror, na kwa hivyo tunasema jeshi iingie Sondu na ikiona Mkalenjin imtreat like a terrorist, wapige risasi. Na wananchi, mwananchi ukiona Mkalenjin weka taya,
Kwa sababu wanatorokaga wanaenda mpaka Sudan huko.
because
Wakishafanya mambo zao.
Wewe acha ule jamaa ongee.
Anajua hata Ruto mwenyewe anajua.
Mkalenjin amekuwa
Anajua.
Wewe tutakuji.
terrorist and we must find a way to deal with these people, these cantankerous characters, this
Bwana kila sana ngacha kwenda bwana, ngacha huko bwana.
Toka pia wewe.
Next mpe aongee.
backward community. We must find a way to deal with them. Wanaturudisha 1902. So mi nitamalizia hapo, niachie huyo mwingine next.
Mpe aongee, mpe aongee, wacha aongee, ongea.
Ongea. Wachana na yeye aongee.
Ongea. Ongea, wacha ongee.
Wabunge wa Jacaranda oye!
Oye!
Wabunge wa Jacaranda oye!
Oye!
Tuko na brother yangu anaitwa nani?
Moshi 1 hour.
Omoshi nani?
1 hour.
My brother. My brother. Sasa tunataka kusema kitu.
Sema.
Leo hii kama usiku wa manane. Usiku wa manane.
Ibro Ibro lwaro.
Siku wa manane. Siku wa manane.
Kichwa itatoka.
Ongea, ongea, ongea. Ah, ongea.
Haya.
Kuwa na point, ongea.
Bwana wewe huu bwana. Haya, endelea.
Nataka mkubwa wangu kwanza ndiye aongee kwanza, alafu mimi nitamaliza.
Huyu ashaongea, huyu ashaongea.
Ashaongea?
Ongea. Wewe ongea.
Hajaongea?
Ongea, malizia. Tieki.
Okay, sasa nataka kuambia
Wuo. Wachana wach mar gimomiyo Ruto aongee mambo ya kwa nini Ruto ameenda Nyanza na watu wanakufa huko. Ongea hiyo.
Ruto amekuja kutubembeleza. Amekuja kutubembeleza kwa sababu anajua. Anajua pale
Kazi.
ni kali. Ni kali. Hapo sio moto ya kuotea mbali, hapo ni kali. Hapo ni
Amen.
ndio kwa maana imebidi aende hapo abembeleze kwanza, apoeshe moto. Lakini anajua hapo ni katiala la katugulu karapa la katugulu.
Hizo ndio nini sasa?
Si anajua pale amekaa, anajua.
Kwa jina yako ni nani wewe?
Kwa majina anaitwa Onyinyi.
Onyi unatoka wapi? Onyi unatoka wapi? Onyi unatoka wapi?
Wewe unataka nitoke wapi kiwewe? Kiwewe unataka nitoke wapi? Kama uliniuliza unataka nitoke wapi kiwewe?
William Samoei Ruto, na kuomba kwa unyenyekevu. Hizi shida zote wewe ndio umetuletea. Huyu jamaa alikuwa mtu mzuri. Sio kupenda kwake.
Ni shida.
Sio kupenda kwake.
Ni mateso.
Sema ni
Sio kupenda kwake.
Ni mateso.
Sema ni mateso, sio kupenda kwako.
Ni mateso.
Sasa Ruto amekutesa wapi?
Huyo. Huyo ni mtu ni mwizi mbaya sana.
Amekuibia nini?
kura.
Ai, ametunyanyasa, ametubia kura. Tulikuwa tushakaa polepole mpaka tukaunganisha. Unajua ukisha train football match, football team yako ya football, alafu umeitrain mzuri, alafu mtu venye wao wana train hapa Jacaranda, si una prepare, alafu mtu mwingine ashajua ile team imekuwa prepared, imekuwa prepared kabisa, na yeye mwenyewe anajua pale amekaa, hiyo team ilikuwa naye, hiyo naye haikuwa ni yake. Hata pale anajua hii kiti naye sio yako baba, hiyo kiti naye sio yako baba. Lakini ukitukosea, tunataka urudishe uchumi chini. Lakini ukikosa, na pale pia watu wa Sondu, nilikuambia hivi majuzi, tutakuja usiku wa manane. Tutakuja usiku wa manane.
Mutaenda
Tutakuja usiku wa manane.
Ruto
Hizo mambo zote wachana nayo. Hiyo baba anajua, lakini sisi tutakuja usiku wa manane.
utaanguka.
Tutakuja usiku wa manane.
Ya bangi, bangi.
Hatuwezi waambia, lakini tutapata kama wamenyedhi hapo, lakini tutawapata kama wamenyedhi, lakini tutakuja usiku wa manane.
Pombe, bangi ndio hizo sasa.
Hakuna kitu kama hiyo. Kwani wewe kunywagi?